Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa, COP25 yaanza na wanachama waeleza umefika wakati wa kumaliza sintofahamu kuhusu mabadiliko ya tabianchi. Dola 5,000 zinamsubiri mjasiriamali atakayekuja na mradi bora wa kuhimili mabadiliko ya tabianchi nchini Tanzania. Na leo hii mashinani tunabisha hodi barani Ulaya katika nchi ya Uholanzi kuhusu masuala ya uhamiaji. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN. Pia unatupata kwenye televisheni mbalimbali. Mimi ni Flora Nducha na leo ikiwa ni Jumatatu ya Disemba 2 mwaka 2019, karibu tuwe sote hadi mwisho. Tuanze na mkutano wa 25 wa nchi wanachama mkataba wa kimataifa wa mabadiliko ya tabianchi au COP25 umeanza hii leo Madrid, Hispania, ambapo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema kuwa ziara zake katika mataifa yaliyokabiliwa na mabadiliko ya tabianchi zinadhihirisha kwamba harakati zimeanza kuchukuliwa ili kusaka suluhu ya janga hilo. Arnold Kayanda anatupasha zaidi.
Akifungua mkutano huo wa wiki mbili alioita kuwa ni kusanyiko la mataifa yaliyokumbwa na dhoruba za mabadiliko ya tabia nchi, Guterres amesema ziara zake Msumbiji, visiwa vya Pasifiki na hata huko Sahel zimedhihirisha kuwa ni lazima hatua zichukuliwe kulinda na kuhifadhi mazingira. Amesema ni lazima dola bilioni 100 zipatikane kila mwaka kusaidia nchi zinazoendelea kuhimili mabadiliko ya tabia nchi, na kwamba mkutano huo ukubaliane kuhusu ibara ya 6 ya mkataba wa Paris wa mabadiliko ya tabia nchi. Ibara hiyo ni ile inayohusu mfumo wa masoko ambao unazikubalia nchi kutimiza sehemu ya malengo yake ya ndani kupitia uuzaji wa hewa ya ukaa, ambapo mataifa yanakubaliwa kuuza sehemu ya utoaji wa hewa chafuzi, hoja ambayo inaungwa mkono na mkurugenzi mtendaji wa shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP, Bi Inger Andersen.
We understand
Tunatambua kuwa kuna maoni tofauti, lakini sasa ni wakati wa kufunga hiyo ibara, kuondoa mabano na kutafuta suluhisho ambalo linaweza kuunganisha kila mmoja pamoja.
everyone together.
Akisisitiza zaidi kuhusu umuhimu wa ibara hiyo ya 6 ya mkataba wa Paris, mkurugenzi huyo mkuu wa UNEP anasema
We have no time.
Hatuna muda. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa aliitisha mkutano wa hatua dhidi ya mabadiliko ya tabianchi mwezi Septemba, na tulichokiona pale ilikuwa ni nchi nyingi kujitokeza na kuongeza matarajio yao. Hiyo ilikuwa vizuri. Sasa tunahitaji hatua zaidi kufikia makubaliano katika ibara ya 6 na kusonga mbele na matarajio na ahadi zaidi za kudhibiti hewa chafuzi.
Determined contributions.
mkataba wa Paris wa mabadiliko ya tabia nchi, ingawa hauzifungi kisheria na wala hauziambii nchi jinsi zinavyopaswa kupunguza uzalishaji wa hewa chafuzi ili kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi, lakini unazihimiza nchi kueleza ni nini wanaahidi kufanya na ni kiasi gani wanapanga kupunguza uzalishaji wa gesi chafuzi.
Tukisalia na mkutano huo wa kimataifa wa mabadiliko ya tabianchi au COP25 unaoendelea huko Madrid, Hispania, shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO limesema sekta ya kilimo ni mchangiaji mkubwa wa ongezeko la joto duniani. Brenda Mbaitsa anafafanua zaidi.
Shirika hilo limesema endapo dunia inataka kuhakikisha kiwango cha joto duniani hakizidi nyuzi joto 1.5 ifikapo mwisho wa karne hii, basi kupunguza uchafuzi wa gesi ya viwandani katika sekta ya kilimo ni muhimu sana. Alex Jones, mkurugenzi wa idara ya mabadiliko ya tabia nchi na mazingira wa FAO, anasema kilimo ni sehemu ya ajenda ya mabadiliko ya tabia nchi na kuna changamoto kubwa ambazo zinahitaji ufumbuzi katika sekta hiyo ili kuhakikisha uchafuzi hauongezeki, zikiwemo.
Some of them around what we call loss and damage, some of them around technology transfer, which has been the most contentious issue,
Baadhi ya zile tunazoziita tathmini ya hasara na uharibifu, zingine zinahusu uhamasishaji wa teknolojia ambayo imekuwa tatizo kubwa kuhusu endapo mataifa ya kusini yanaweza kupata teknolojia wanayohitaji kushughulikia mabadiliko ya tabia nchi kwa kupewa, iwe ni kwa masharti au bure.
which has to do with whether southern nations can get the technology that they need to address climate change at either concessional conditions or for free.
Na tatizo kubwa kabisa ni kwamba nchi zote zinatarajiwa kuwa na matamanio makubwa zaidi ya kupunguza hewa chafuzi.
The biggest issue of all probably is that all countries are expected to search for higher ambition. They say by how much we're going to reduce our emissions.
Awali walisema kwa kiwango gani watapunguza uchafuzi huo, lakini sasa kila mmoja yuko makini, anataka kujipanga vizuri kwa sababu mwisho wa siku wanajua kuna athari kubwa.
Now, I think countries have realized what the implications of these are. They're more cautious and they want to plan better because in the end, these have impacts.
Kwa mujibu wa FAO, sekta ya kilimo inachangia asilimia 24 ya hewa chafuzi. Je, inapiga hatua yoyote katika kudhibiti hali hii? Alex anasema.
In a few sectors, there are some concrete signs of what we call bending the curve of emissions increase.
Katika sekta chache kuna dalili dhahiri tunazoziita za kupunguza utoaji wa hewa chafuzi.
One very good example is in the dairy sector,
Mfano mzuri ni katika uzalishaji wa sekta ya maziwa.
Sekta ya maziwa katika nchi nyingi imekuja na mkakati wa hiari wa kupunguza hewa chafuzi kwa kila wanachozalisha na kujiwekea malengo ya kupunguza kiwango fulani kila mwaka.
Dairy sector in many countries has come up with a voluntary compact on reducing the emission intensity of everything they produce. And they've set voluntary targets for reducing that by a certain percentage every year.
Hivyo kuna sekta zinalifanyia kazi hili na tunaona dalili njema.
So there are concrete sectors working on this, and we're seeing some good signs.
Na la muhimu zaidi ni suala hili kuwa katika ajenda. Miaka 3 au 4 iliyopita kilimo kilikuwa katika ajenda ya kimataifa ya mabadiliko ya tabia nchi.
The most important sign is that this is firmly on the agenda.
Sasa kila mtu anafahamu kwamba kilimo ndiyo kitovu cha suala hilo.
3-4 years ago, agriculture was nowhere to be seen on the international climate agenda. Now everyone is well aware that it is at the heart of the issue.
Na punde tutaelekea mashinani ambapo hii leo utapata ujumbe kutoka kwa Bi Renate Bos kutoka shirika lisilo la kiserikali nchini Uholanzi kuhusu masuala ya uhamiaji.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Na unaendelea kufuatilia habari za UN kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini NewYork, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini pia televisheni mbalimbali wa shirika. Na nakukumbusha tu unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw ukapata taarifa zingine, makala na pia ukajifunza Kiswahili. Jina langu ni Flora Nducha na tunasonga mbele na uchambuzi wa taarifa zetu mbalimbali. Wakati nchi wanachama wa mkataba wa kimataifa wa mabadiliko ya tabianchi au COP25 wakiendelea kukutana huko Madrid, Hispania, nchini Tanzania, mashirika ya Umoja wa Mataifa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wameandaa maonyesho ya siku mbili ambayo yataleta pamoja wajasiriamali ambao wanatekeleza miradi mbalimbali ya kukabiliana na kuhimili mabadiliko ya tabianchi. Akizungumza na waandishi wa habari jijini DaresSalaam hii leo, kutoka huko ni Clara Makenya, huyu ni mwakilishi wa shirika la Umoja wa Mataifa la mazingira UNEP, amesema.
Na watashindanishwa kwenye maeneo mbalimbali, ni jinsi gani kazi zao zimeongeza ajira au zinatarajia kuongeza ajira, ni jinsi gani kazi zao zimeweza kuaddress changamoto tunazoziona, uchafuzi wa mazingira, hali ya hewa. Tutakuja kusikia habari ya COP baadaye kidogo. Ni jinsi gani wameweza kufanya ile adaptation au mitigation ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo vitu vyote hivyo, kuna vipengele mbalimbali ambavyo wataenda kushindanishiwa.
Pia Bi Makenya ameenda mbali zaidi ili kuweza kufafanua zawadi kwa mshindi.
Na wale ambao watatoka kidedea sasa watapata zawadi ya dola 5,000 ambao ni kama shilingi milioni 12 hivi za Kitanzania. Ni hela ndogo, lakini sio mbaya sana, kwa sababu ina boost yule mtu anayeanza. Lakini pia watapata fursa ya kuwezeshwa zaidi kuhusiana na hiyo kazi wanaoifanya. Kwa hiyo kama chochote wanachokifanya wanapata kitu kinaitwa business development service, yaani kwamba wanawezeshwa kuifanya iwe bora zaidi. Kwa hiyo tunaona kwamba huu mkutano wa tarehe 11 na 12 ni mkutano ambao kwa kweli unabeba wajasiriamali wa mazingira kwa hali ya juu.
Maonyesho hayo yameandaliwa na shirika la Umoja wa Mataifa la kazi duniani ILO, UN Global Compact, UNEP pamoja na chama cha warejelezaji cha Tanzania TARA. Na kama nilivyokuahidi, sasa ni wakati wa mashinani ambapo nampisha Bi Renate Bos kutoka shirika lisilo la kiserikali ambalo linahudumia wahamiaji. Anazungumzia kuhusu huduma ambayo wanawapa wahamiaji wasio wa kawaida nchini Uholanzi.
I work with an organization.
Mimi hufanya kazi na shirika linalowasaidia watu wasio na nyaraka. Suala kwamba hawawezi kuchangia katika jamii huwafanya wahisi kwamba wanapoteza maisha yao hivi sasa na si rahisi kwao. Pia naona kwamba watu huendelea wanapopatiwa fursa.
Ikiwa wanaweza kutumia tena vipaji vyao, ikiwa wanaweza kupaza sauti kwa kile wanachohisi na kile wanachopitia. Kwa hivyo ni vizuri sana kuona watu wanabadilika, wakati mwingine kwa wiki au miezi, kwamba wanaanza tena kujiona kuwa watu wenye thamani.
Being worthy again.
Shukrani sana Bi Renate Bos kwa ujumbe huo, na hadi hapo basi nami natamatisha habari za UN hii leo, na kusii usikose kujiunga nasi tena hapo kesho katika habari zingine za UN. Lakini pia nakukumbusha uweze kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Utaweza kupata taarifa mbalimbali, utasikiliza makala, pia utajifunza Kiswahili na kujua masuala ya Umoja wa Mataifa. Usisahau pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Habari za UN. Basi kwa niaba ya wote na mpiga picha hii leo Arnold Kayanda, naitwa Flora Nducha, anasema asante sana, kwa heri kutoka NewYork.